Leo ni miaka 5 ya ugatuzi ambapo kongamano linafanyika huko mjini Kakamega, lakini studioni ninaye Profesa Hezron Mogambi ambaye tutaweza kuzungumza naye. Kwanza pongezi, nasikia umekuwa full professor.
Mimi ni profesa, naam.
Shukran sana. Wakati wetu kwa tukikuita Dr. Hezron Mogambi, lakini sasa umekuwa profesa kamili.
Asante, asante.
Shukran sana. Naam, miaka 5 ya ugatuzi, una lipi la kuzungumzia
Mwanzo kabisa asante sana ndugu Swale kwa fursa hii kuweza kufika hapa na kuwazia na kuzungumzia kuhusu masuala ya ugatuzi. Kwanza kabisa nafikiri ni muhimu tuseme kwamba kumekuwepo na mafanikio, baadhi ya mafanikio, na vile vile kumekuwepo na changamoto nyingi katika ugatuzi huu. Na katika chochote ambacho tuna tekeleza lazima kuwepo pande mbili, kwamba mwanzoni lazima kuwe na changamoto za hapa na pale, na vile vile kuwe na mafanikio. Lakini ningependa kusema kwamba kwa jumla ruwaza ambayo inatokea ni kwamba iwapo viongozi wa kaunti mbalimbali wangejizatiti na kuhakikisha kwamba hela au rasilimali ambazo zinatolewa kwenye kaunti, kwenye maeneo ya ugatuzi zinatumika vizuri kwa minajili ya shabaha ya kutuma hela hizo, labda tungekuwa tunaona mafanikio zaidi. Kwa sasa katika baadhi ya kaunti, kwa mfano ningependa kutoa mfano mzuri zaidi katika kaunti ya Makueni ambayo nafikiri ina mifano mingi zaidi ya kutolewa, ambapo kumekuwepo na mafanikio makubwa katika maeneo ya kuhakikisha kwamba wakazi wana maji katika viwanda mbalimbali kushirikishwa au kuanzishwa ambazo zinatoa sio tu nafasi za kazi kwa vijana, lakini zinawasaidia wakulima kupata afueni kuhusiana na mazao yao. Kwa hivyo nafikiri katika baadhi ya kaunti kumekuwepo na changamoto ambazo tutazungumzia, lakini kwa ujumla nafikiri kwamba tunaweza kusema ndio mwanzo tu, mkoko unaalika maua, iwapo tutapata viongozi ambao wataelekeza vizuri. Changamoto kuu katika kaunti nyingi, nafikiri hususan zote, ni matumizi mabaya ya hela ambayo yameonekana kwa muda mrefu katika serikali ya kitaifa, na ikawa kwamba labda serikali hizi za kaunti zinaweza kuboresha au zinaweza kutumia vizuri, ndio tukawa na ugatuzi. Lakini kwa bahati mbaya nafikiri serikali nyingi za kaunti hazijatumia hela hizi ambazo wamepata kutoka mfuko wa kitaifa vizuri. Kumekuwepo na malalamiko mengi na ripoti za mkaguzi wa hela kuonyesha kwamba hela hizi ambazo zimeenda kwenye makaunti hazijatumika vizuri. Kumekuwepo na ufisadi mkubwa mno, na nafikiri hilo ni tatizo kubwa. Kila mwaka tunapopata ripoti tunaona kwamba hela kwanza zimetumiwa vibaya, pili, miradi ambayo imechaguliwa ambayo imeteuliwa na kaunti kufanyika haijapata uungwaji mkono. Tumeona hapa mfano wa Elgeyo Marakwet ambapo kamishna anatuambia kwamba mradi huo ni muhimu sana, lakini iwaje pia wale wakazi wa sehemu ile wanaupinga. Kwa hivyo inamaanisha kule kushirikishwa kwa wakazi wa maeneo hayo kunahitajika kuboreshwa zaidi ili wale ambao wanatambua au wanaosema kwamba sisi tunachohitaji, kwa sababu kila kaunti ina kile ambacho ingepania zaidi kifanywe ni mradi huu, basi iwe na hivyo, kwa sababu kuu ya kuwa na ugatuzi ni kuhakikisha kwamba kila sehemu inatambua yale mambo ambayo wanaona yana kipaumbele, ni muhimu zaidi.
ambayo atawasaidia kwao? Naam.
Naam.
Katika masuala haya ya matumizi ya fedha, kuna baadhi ya kaunti ambazo kuna hesabu zilizotolewa kwamba wamerudisha fedha kwenye mfuko mkuu wa serikali, kwamba hawakuweza kuzitumia zile fedha walizokuwa wamepewa kwa mwaka mmoja uliopita. Unazungumzia vipi swala hilo?
Kwanza kabisa nafikiri kuna mambo mawili. Mwanzo tunaanza kujiuliza, je, inamaanisha kwamba sehemu hizo au kaunti hizo zilizorejesha hela katika mfuko wa kitaifa ni nini ambacho hakifanyiki? Labda tukisema tu kwamba tunaweza kusema ni kwamba ni uwezo wa kuweza kutumia hela hizo hawakuwa nao, kwamba ingawa mipango yao ipo, basi ule uwezo wa kuweza kutumia kulingana na ratiba, maanake hawatumii tu, lazima kuwe na ratiba na taratibu ambazo zinafuatwa ili kuanzisha mradi hadi kufikia mwisho wa mradi. Inamaanisha kwamba ingaje kaunti nyingi zinaulizia kwa hakika kuongezwa hela. Sasa swali litakuwa je, ikiwa kaunti kama hizi zinarejesha hela katika mfuko wa kitaifa na kwa upande mwingine zinapigania kuongezwa hela, je, jambo hili linawezekana? Haliwezekani. Inamaanisha kwamba Utumiaji wa hela katika kaunti na jinsi ufuatiliaji huo ulivyo na uwezo wa kutumia hela hizo katika miradi ni jambo ambalo labda katika mkutano na kongamano la leo la wiki hii labda ni jambo ambalo linafaa kuzungumziwa zaidi ili kuhakikisha kwamba kaunti zetu zina uwezo sio wa kutumia tu hela zile ambazo zinafika katika kaunti, lakini kuweza kuongezewa na kuweza kuwashirikisha wananchi katika kaunti katika yale ama ile miradi ambayo itawafaa zaidi. Naam.
Kwa hiyo kwa miaka mitano hii ya ugatuzi unaweza sema kwamba Kenya ama Wakenya wamejifunza nini?
Nafikiri kile ambacho tunajifunza ni kwamba sisi wenyewe kama Wakenya ndiye ambao tunaweza kutekeleza na kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanatekeleza yale ambayo tunayataka. Isiwe tu kwamba tunaangalia serikali ya kitaifa, lakini hela zinapokuja katika upande wa kaunti hatuwasukumi wale viongozi, kwa sababu tunalalamikia ufisadi. Tukisema ufisadi katika serikali ya kitaifa, lazima tuzungumzie ufisadi katika sehemu ya kaunti. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ili viongozi waweze kutekeleza azma zetu, matarajio yetu, lazima tuweze kuwasukuma waweze kuwajibika sana. Kwanza. Pili, matumizi ya hela na ufisadi si jambo ambalo tunaweza kuzungumziwa tu katika sehemu ya kitaifa. Tunazungumzia pia katika ngazi ya kaunti. Tatu, kwamba uongozi au maongozi yanayofaa yaangaliwe kote kote. Kwa mfano, katika kaunti nyingi tatizo kubwa lililopo mojawapo ni kuajiri wafanyikazi kupita kiasi. Nafikiri vipindi vilivyopita tumewahi kuzungumzia sehemu za Meru wana wafanyikazi 1700 walio na nyingine nyingi.
Tumeshazungumzia swala hilo. Naam, naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba zile rasilimali zinapopelekwa kwenye kaunti kuna haja ya kuwa na uongozi bora, ile tunayosema good governance, katika kuhakikisha tu kwamba sio kwamba wale ambao ni marafiki zetu na ndugu zetu na nini ndio ambao tunaajiri, lakini kutumia hela hizo katika kuajiri wafanyikazi vizuri ambao wana ujuzi wa kutekeleza matamanio ya wananchi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza. Uongozi ni jambo muhimu, matumizi ya hela ni jambo muhimu, kuhakikisha kwamba ufisadi haujakolea kwenye kaunti, na vile vile kuhakikisha kwamba kuna ushirikishi mkubwa wa wananchi, manake jambo muhimu zaidi ambalo linazingatiwa na katiba ya Kenya mpya ya 2010 ni kwamba ushirikishi ni jambo muhimu sana. Lakini tatizo lilopo ni kwamba ili ushirikishi huo uwepo vizuri, lazima kaunti zenyewe vile vile zihakikishe kwamba kuna mafunzo kwa jamii ili waweze serikali yenyewe iweze kuwajibika. Manake huwezi kutarajia watu ambao hawafahamu sheria inasema nini, katiba inasema nini, uwajibikaji utafanywaje. Manake yote yako kwenye sheria na katiba, lakini ikiwa wananchi wa sehemu mbalimbali hawafahamu mambo hayo, hawataweza kuwafanya kutekeleza.
Kutakuwa na matatizo katika kutekeleza baadhi ya miradi mbalimbali. Profesa Mogambi, tutazungumzia hayo na mengineyo, lakini kwa sasa moja kwa moja tunakwenda kwake mwandishi Collins Shitiabai, ikiwa na ni swala hilo hilo la ugatuzi, akizungumza kuhusu malalamiko ya vijana katika sehemu hiyo kuhusu naam, na tunaarifiwa kwamba mawasiliano yameweza kupotea na Collins Shitiabai. Kwa hiyo naam, Profesa, tulikuwa tunazungumzia tumejifunza nini kutokana na swala hili zima la ugatuzi.
Naam, naam, naam.
Je, wadhani hili kongamano la kila mwaka ambalo huwa linafanyika kutoka sheria hii ya ugatuzi ianzishwe nchini kutokana na katiba mpya, hawa wanaotuongoza ambao ni magavana wameweza kulielewa vizuri ama miaka hii mitano kwao wameitumia kama kujifunza?
Mimi nafikiri kwamba katika kaunti nyingi magavana walioingia na wanaoendelea kwa sasa, kuna wale ambao waliondoka kwa sababu walishindwa. Nafikiri wamekuwa wakitumia kama njia ya kujifunza wengi. Na sasa awamu hii ya pili ambayo wamepewa kwa wale ambao wamerudi, nafikiri watakuwa wamejifunza mafunzo mengi na wanaweza kurekebisha mahali ambapo labda walikosea na pia kujifunza kutokana na yaliyotokea katika kaunti nyingine ili waweze kuboresha hali ya wananchi wao katika kaunti zao.
Wamerudi ambapo walikuwa wamekosea. Naam.
Ingawaje tunasema kwamba yale ambayo yanatokea katika kaunti nyingine labda hawezi kulinganishwa na yale ambayo yanaweza kutokea katika kaunti nyingine, kwa sababu hali katika kaunti mbalimbali, kwa mfano tukichukulia Makueni na tukilinganisha na West Pokot, Labda hali zilizopo ni tofauti, lakini usimamizi labda utakuwa ni mfano wa kupigiwa mfano katika kaunti zote mbili. Naam.
Kwa hiyo wengi wa magavana waliokuwa mwanzo wakati ugatuzi ukianzishwa wametumia labda muda huo ofisini kujifunza jinsi ya kusimamia serikali za kaunti kwa mfumo wa,
Na kumekuwepo na changamoto nyingi ambazo tumezungumzia, kwa mfano shughuli ya ufisadi, masuala ya kuajiri watu wengi, kuhakikisha kwamba ushirikishi upo kwa wananchi wote na kadhalika. Lakini nafikiri kwamba katika awamu hii ya pili watafanya kazi nzuri. Matamanio yetu ni kwamba watafanya kazi nzuri na watazungumzia mambo haya katika kongamano lile ili wenyewe waweze kujifunza na kuweka wazi matatizo walionayo na changamoto zilizopo.
lakini kwa wengi utapata labda wanaona ni muhula wao wa mwisho. Kwa hiyo kama amejifunza ama hakujifunza kwa miaka 5 iliyokwisha, anaweza tumia fursa hii ya miaka awamu ya pili ya miaka 5 kwamba yule atakayekuja basi apate mambo mimi nimevuruga na nimeondoka kwa sababu sitarudi tena.
Kwa bahati nzuri, ndugu Swale, wengi wa magavana hao na ukiwaangalia kwa umri utakuta kwamba umri wao si wale ambao ni wazee sana. Kwa hivyo wana matamanio zaidi, wangependa kupigania uongozi katika nyadhifa nyingine baadaye, baada ya miaka hii 10. Kwa hivyo ikiwa sifa zako zitakuwa mbaya ukiwa gavana, kwa mfano ukija baadaye useme kwamba mimi nimekuwa gavana sasa ningependa kuwa seneta kuchunga yale ambayo nimefanya, utaulizwa swali ambalo utaulizwa ni kwamba je, wakati ulipokuwa gavana ulifanya nini? Kwa hivyo matamanio yetu ni kwamba na fikra ni kwamba haya ambayo wanafanya watayafanya vizuri kwa sababu wamejifunza vizuri, ingawa tunasema kwamba ndio mula ni kama wa mwisho, lakini wengi navyojua hii ni shughuli ya kisiasa. Kwa hivyo wangependa kufanya vizuri. Kwa wale ambao wataondoka waondoke na jina zuri, ili watakapotafuta chochote kile ambacho watatafuta baadaye watakuwa na jina zuri, na ndivyo siasa zinavyochezwa.
Naam.